Was geht ab? Hey, in my country Kenya you can get away with anything. In Kenya unaweza fanya makosa no ukosa kupatikana, but here in Germany small small mistake watakupata, because in Germany we are registered under street, house number, street number, kitu kama hiyo. Anyone who is coming to Germany lazima ukuwe registered place unaishi. Police anaweza kusimamisha kwa barabara kuuliza date of birth peke yake. Unasema naitwa Rogers hivi na hivi, date of birth ni na hii, anaweka kwa kompyuta ama kwa simu, anajua mpaka street mahali unaishi, everything anajua huyu mtu anaishi place fulani. That's the best thing in Germany, na pia ni mbaya. Nita explain. When I was living in Kenya, I had a computer. I used to download movie. Movies na download tu na watch baadaye. Sina any problem na mtu, sipati barua, hakuna mtu ananisumbua. Just download my movie, nikitoka job na watch. So when I came to Germany, nikapata wifi iko very strong. Wifi iko very sharp. Unaweka tu kidogo imedownload. So I came to Germany like I had a laptop. So I was using my laptop to stream movies, to watch movies na kila kitu. Na download illegally bila ruhusa. So when I came to Germany, nilifika, but I was not using my computer until like one year ikaisha. And then nikasema, sina hapa na computer. Juu nilifika Germany nikapata kuna Netflix everywhere, on my TV kuna Netflix. You just pay small small money for Netflix nini na nini, kuna Sky, kuna nini nyingine? Kuna baridi. Niko kwa balcony natetemeka. Ona tu. So nikafika nikaweka kompyuta yangu on. Kuweka tu on hivi niko na download finished, download finished. Yani nilikuwa nime download movies but sikuwa nimemaliza ku download. So nikifika Germany after one year, sasa nafungua laptop yangu tu for fun. Niangalie angalie tu venye inakaa nini na nini. Naona tu downloaded finished, download finished, download finished. Kuangalia naona ni movies nime download kwanza ziko in good quality HD. Hey, sije download movie hivyo. Mimi nikakaa tu na maisha yangu, si niko Germany. Niko na wifi. I have everything. Nikakaa tu nika relax, na enjoy tu. After one month napata barua. Company fulani ya movies inaniambia nafaa nilipe €900. Kwanza ni from lawyer. Wanaambiwa nafaa kwanza nilipe hiyo pesa. Nashangaa kwani pesa imetoka wapi? Kumbe I was downloading movies illegally. Na hiyo kitu haikubaliwi wapi? Huku Ulaya. Mmeelewa sasa? Because walinipata because I was using wifi, na hiyo wifi iko na jina yangu na kila kitu. Na wanajua place hizo movies zimekuwa download. Kama ni Germany wanajua, kama ni Spain wanajua, kama ni Italy wanajua. Because I don't know wanajuanga, but ukiwa place kama Kenya hawajuangi anything like huyu nani anatoka hapa, but you can use VPN. Sasa imagine umekam Germany, wewe ni au pair, unajua au pair unalipanga €280, €300 hapo. Ilikuwangi pesa mingi. Umekuja Germany, unasema sasa nimekaa hii dry spell karibu iniumize, acha niingie hizi site za watu wazima niangalie mali. My friend, unajua unaingia una download mali ya watu wazima, movies, ndio ujifurahishe. Acha nifurahishe macho kidogo niingie huku Fantasy Rad. My friend, utaka tu kidogo hivi tena upate barua kutoka kwa lawyer, unaambiwa unataka ulipe €1000. Imagine mshahara wako haifiki €300 because you are au pair in Germany. Alafu unaambiwa ulipe €1000. Hiyo pesa utatoa wapi? So mkam Germany kustream movies za watu wazima nini, it's not allowed. Serikali itakukujia, wenye hizo movies watakukujia waseme infringement copyright. Utalipa. Na zingine ni aibu, like unapata barua kutoka kwa lawyer juu uelewi Deutsch vizuri, unapatia host family akusomee. Host family akisoma anaona, you are streaming vitu mbaya mbaya kwa hii nyumba yake. Unacheki sasa, inakuwa aibu, everything inakuwa like you are not good, you are not a good person. Kwanza hizi kuacha watoto wake. Kwanza fuati una stream movies za watu wazima na kuna watoto wasichana hapo, vijana nini na nini, hata wana huyu mtu anaweza niharibia watoto, so itakuwa aibu. So don't stream anything in Germany because na once kitu imefikia lawyers. Juzi nimekuwa na kesi ya lawyer nikafungiwa mpaka nini, Bank account. But hao ni scammers. Hao scammers wanakuanga hivi. They just send you bill, unaambiwa ulipe pesa fulani. Ukiuliza ni nini uli download, unaambiwa tu uliclick mahali online. So lazima ulipe. Anything from the lawyers lazima ulipe. Anything from court lazima ulipe. Hawataki kujua. Another thing, if you involve lawyers, you must pay lawyers. Hii ndio shida ya Germany. Once barua imefikia lawyers, lazima ulipe lawyers ndio akutetee. Haikuangi free. So utaenda pale ulipe lawyer tena pesa mingi like €700, €500, sijui €150, depending na €200, depending na kesi yako, ulipe sasa kutetea, sasa ndio wapunguze bei. But for me, I used a lawyer. I have this monthly deduction from my payslip. Hiyo ni ya lawyer. Niko na insurance ya kama nitembea kwa barabara nivunje gari ya mtu bahati mbaya ama nigonge mtu, niko na insurance bado itanilipia hizo vitu zote. So nakuanga sorted. So mimi niko tu na lawyer, but unampatianga like €100, €150, and then anakutetea, anaandikia barua nini. So mimi nilikuwa very lucky, niliongea na lawyer, akaongea na wao, kuongea na wao wakapunguza hiyo bei, nikalipa almost €300 ndio nililipa, €300 ndio nililipa mimi. So ilikuwa poa, like wanakupunguzia and then unaambiwa ulipe pesa fulani, but kama hauna lawyer, but some, niliambiwa ni poa pia to write them direct, like don't involve lawyers. Like unaweza waandikia waambie, me I was someone was using my computer, blah blah blah, kitu kama hiyo. And then pia wanaonanga nini place imekuwa logged in, unaambia ni Kenya nini na nini, msee alikuwa anatumia laptop yako, so umefika Germany download bahati mbaya, so wanakupunguzia when you talk them direct, because when you talk to lawyers in Germany, lawyer yoyote lazima utalipa pesa ya lawyer, lazima utalipa. Huku kwangi vitu in Germany ndio ni mwana country hainanga vitu za free. Vitu za free unaachia kule Africa. So hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuambia, mkikam be very careful, don't stream things that you don't know. In Germany we have kwanza kuwatch tena football kwa nini hizi ma streams zinakuanga kwa online. Oh, ukutapo una watch ball. Juu nilifika Germany naangalia TV, sioni place ya kuwatch ball, nika give up na kuwatch mpira. So don't stream or download anything online kama hujui, because bill itakuja na hiyo bill itakuwa very hefty, itakulemea. Naongea na watu na kama nini, kama au pair mjua ukuja kama job kwa at least una pesa mzuri you can pay, but au pair hauna pesa. Imagine umekaa Germany unalipa €300 and then unaletewa fine 1000. So inamaanisha uta work for like 5 months free money. Unapata pesa unawalipa, unapata pesa unawalipa. Na mwaka iko na 12 months minus 5, you only remain with 6. Unacheki? And then it makes sense. So mkae rada wasi, tupatane on the next one.